Na tukio fulani hivi nalo, sababu kuna wakati nilipata mpira, Chama alikuja. Kwa hiyo baada ya kuja pale, tunajua kwenye football. Wakati mwingine ukiwa wewe na mpira unaweza ukamwacha mwenzio kwa asipotegemea. Kwanza tu yani kwanza anaingia tu uwanjani. Yule msemaji wa Yanga yule. Kani anaingia tu uwanjani na akaanza tu Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Akaanza kunisalimia, wewe Side. Nikageuka nyuma nani? Nakuta msemaji wa Yanga ndo Ally Kamwe ananipia mkono pale benchi. Sasa si makaratasi.
Oya wananchi, je, sio watu wazuri. Eti bukubuku kweli ndio mko mnatoa? Ah, unakosea wananchi. Yaani Ally Kamwe ndo kamfanya Msenda sionekane.
Hamna. Sasa unajua Ally Kamwe yeye kaniwahi kabla mechi haijaanza. Sasa yani pale mimi nikienda mimi nacheza.
Kuna sehemu wewe Side unajiona kabisa wewe unacheza. Yanga unacheza.
Inshallah.
Wapo kina Kibwana, yupo Israel Patrick Mwenda, yupo Yao Yao, unacheza?
Israel Mwenda yupo yao yao. Kama wakinisajili nacheza, wakinipa nafasi ndaonesha kile ambacho mtu unakaa unafikiria unasema yaani ukikaa ukiangalia ligi kuu inavyoendelea na wanavyocheza. Ukiangalia hata kama unaangalia sasa ukiangalia mchezaji kama yule yuko pale anacheza afu mimi nipo huko, afu ukiangalia tu kiwango chake kenyewe tu unajua kabisa mimi hata mimi pale nacheza. Kwanza nilikuwa namkaba Chama. Kutokana na ile challenge tulikuwa tunapeana na Chama pale muda wote anakuja na mimi namzuia nafanya kazi yangu. Kwa hiyo nadhani watu walivutiwa na ile kitu kwa sababu nilikuwa nacheza
E bwana, karibu sana ndani ya Like Media, na nikwambie kama ulikuwa ufahamu, ukienda kuwauliza madaktari watakwambia maji sio mazuri kwa mgonjwa wa figo. Inawezekana ukaenda kujifunza kitu. Mimi sio daktari, lakini ukienda kumuuliza daktari atakwambia ni kwa nini. Hiyo nimeipata sehemu, wanakuambia maji sio mazuri kwa mgonjwa wa figo. Kuna kitu gani kwenye maji? Basi jiongeze tu bwana, au sio bwana? Mwenyewe naenda kumtafuta daktari niweze kufahamu figo na maji kuna shida gani, au niko tofauti na madaktari zangu, au sio? Kama ni daktari basi comment hapo tuambie ugonjwa wa figo na maji kuna shida gani, au nini ambayo kinasababisha watu waseme ugonjwa wa figo na maji haviendani au vinaendana. Inawezekana vinaendana pia, ukatuelewesha na ukatuelimisha tuweze kufahamu. Mimi naitwa Lugano Izena. Hapa nipo na mchezaji ambaye kapata umaarufu mkubwa sana katika hatua ya robo ya mashindano ya FA, kwa maana ya Federation Cup ambayo Stand United walikuwa wanakutana na wananchi Yanga. E bwana, kama umesikia kuna jina linaitwa Side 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 Side. Huyu ndo Side mwenyewe. E bwana, Side mambo vipi?
fresh kabisa.
Mmeshuhudia wakati kuna jamaa mmoja hivi kaenda na kifurushi ilikuwa nguo ile.
Ilikuwa shikilia hivi.
Amejaza minoti.
Naam.
Bwana, huyu ni mchezaji wa Stand United na tunataka tufahamu mambo mengi kutoka kwake. Pengine ukupata bahati ya kufahamu na ungetaka kumfahamu Side ni nani? Side katoka wapi? Side kisha mtokea, vinatokea mara nyingi au ndo mara ya kwanza? Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Tuzungumze sasa. Side ni nani?
Side kama Side ni Saidi, ni mchezaji wa Stand United. Yupo katika kuitumikia Stand United. Nadhani kwa walichokiona kiwanjani leo sio mara ya kwanza, ila isipokuwa tu kwa sababu kwa ligi yetu ya Championship watu hawaifuatilii sana kwa undani. Kwa hiyo wanawia mgumu kutujua sisi kwa undani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana kwenye hii robo na timu kubwa kama Yanga African, na tumeweza kwenda kucheza kuperform vizuri katika ndani ya pichi, japokuwa tumeweza kuruhusu magoli, naam, goli 8-1.
Goli 8-1.
Kwa hiyo naye tumepata fundisho moja hapo, sababu unajua timu kama ile wakati mwingine ukifanya mistake nyingi katika eneo lako la goli ndo kama vile sasa, yani wametufundisha kwamba ukifanya mistake nyingi basi na idadi ya magoli itafikia vile vile.
E bwana, huyu ni Side, lakini Side mwenyewe nimemuuliza Side ni nani, ameshindwa kuniambia Side ni nani. Side bwana ni nani? Maana yake uniambie majina yako matatu watu wakufahamu. Umetoka kwenye timu gani? Umefikaje hapa mpaka kwa Side? Maana Side watu wanajiuliza. Hebu rudi kidogo nyuma usije ukatoka kwenye seti. Watu wakajiuliza huyu Side kaibuka tu kama uyoga au kuna sehemu katokea? Changamoto za huko ulikotokea kulikuwaje kwaje? Hebu tuanzie hapo.
Saidi anaitwa Saidi Hashim Ukiwa. Nilikutokea nilikuwa TM nani TRA msimu mwaka juzi kwa mwaka jana Kilimanjaro.
Ya Kilimanjaro.
Ile timu niliweza kuitumikia pale nikamaliza mkataba nao mwaka jana, na hisi hata kwenye mwaka jana FA tulikutana na Simba kwenye hatua 32 bora.
Na sisi tulicheza nao na wakatufunga goli 6.
Unakumbuka?
Hiyo nakumbuka ipo kichwani.
Na Saidi pale alikuwepo ndani.
Nilikuwa ndani mapema sana.
Mmekula 6, upo ndani. Mmekula 8, upo ndani.
Niko ndani. Nakwambia yani kama kiama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo tulipomaliza ile ligi nikatulia pale, zikaja ofa kama timu tatu hivi. Ikaja mbili za pale, mbili ni hiyo ambayo nilitoka nayo hapo TRA, nyingine ni Rhino, nyingine ikaja Stand.
Timu mbili hizo.
Hizo tatu hizo.
Tatu championship.
Hizo mpaka championship moja, daraja ya pili mbili.
Okay.
Baada ya hapo fanya mawasiliano. Au huku hawa ligi ya pili Rhino na TRA ilikuwa kwao kwenda ni uhakika, lakini nikaona ngoja nisikilizie ile deal la Stand nitoke ngazi hii kwenda ngazi nyingine, sababu huku nimeshacheza cheza tayari.
Kwa hiyo Stand manake walitangaza ofa kubwa.
Naam. Kwa hiyo nikatoka pale nikaungana nao tukaenda na mpaka hivi sasa hivi tupo tunapiga kazi.
Kabla ya hapo wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro Kilombero. Hivyo tao unaona kina Aisha, Manula, kina Kiimbwa. Tunacheza sana ndio tukirudi nyumbani hivi ndondo kwenye ndondo nini tumecheza nao sana. Sababu na hizo kama Kiimbwa mwenyewe naye alisota vile vile.
Kwa hiyo kina Manula, kina Clement Mzize, no, nani?
Kiimbwa.
Kiimbwa, kuna nani huyu beki wa kushoto wa Yanga?
Na ni Kibabage.
Kibabage.
Kibabage sasa, Kibabage Kibwana. Kuna kipindi niliendaga pale Molo Kids pale kwenye kituo cha academy kile. Nilienda pale nilikaa kama miezi 6 hivi. Wale kipindi kile nimeenda pale wale walikuwa wameshatoka tayari, kipindi kile wameenda kwenye mashindano ya timu ya taifa.
Uliwakuta? Kibabage, Kibwana walikuwa wameenda timu ya taifa.
Kwa wameenda timu ya taifa, mara sisi kuingia tu pale kwenye kile kituo. Bado kama tukakaa kama wiki mbili kadhaa hivi, walivyoingia pale sasa tulikuwa hatuwafahamu sasa kipindi hicho. Sisi tukawa kuna watu wengine tulikuwa tunafanya nao mazoezi pale, baada ya kuja sura zao zikawa sio wengine, sababu sisi tulikuwa tunazifuatilia mechi zao. Baada ya hapo tukawa tunaungana nao kufanya mazoezi, na sababu ndo wao ndo wametokea pale. Kufanya nao mazoezi pale fresh. Baada ya mimi kukaa kaa pale ndani ya miezi 6 hivi nikaondokaga pale.
Saidi amejiunga Stand United. Mazingira ya kujiunga Stand United yalikuwaje?
Mazingira kwa upande wangu ilikuwa ni mazuri. Ilikuwa mazuri, walinipokea vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa tulipo. Alhamdulillah, namshukuru.
Kulikuwa na utata kujiunga pa, ukajiunga na ukakaa muda mrefu karibia miezi 6 hujacheza.
Yani baada ya kuja huku stendi.
Shida ilikuwa nini?
Baada yani kuja huku stendi nilitokea TRA. Kipindi hicho maana nishashiriki tayari ligi pale daraja la pili. Tulivyomaliza. Sasa baada ya kumaliza, nilivyokuwa kule Moshi, kuna ligi yao fulani walikuwa wanachezaga kule kama Zuberi Cup Meawa na Nshaga ligi. Kwa baada ya kushiriki ile ligi, kuna kocha pale ambao kwa timu pinzani tulikuwa tunacheza naye, kwa aliniona. Baada ya kuniona, baada ya kupata yeye kazi sehemu, akanipigia simu akamuunganisha na kocha ambaye alikuwa kocha mkuu hapo wa Stand kabla ya kipindi kile, alikuwa kwa kipindi cha usajili. Kwa baada ya hapo mimi nikaongea naye, sababu na yule kocha alikuwa anasema kwamba anahitaji mtu ambaye anatumia miguu yote miwili.
Kwa hiyo unatumia miguu yote miwili, kulia na kushoto, kwa ufasaha kabisa.
Na yote miwili. Naam. Sana.
Hiyo ilikuwaje hiyo?
Kura za Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu kadri unavyozidi kukua, yaani unapokuwa mdogo kwa masuala ya soka, yani mpaka unakuja kipindi ambacho unakuja hata mwenyewe unajielewa. Ya, unakuta inakuja tu yenyewe, sababu kuna wengine unajua, kwa sababu mimi nilivyokuwa bado mdogo nilikuwa napenda sana kutumia miguu yote miwili.
Kwa imekujenga hivi.
Yaani imenijenga hiyo. Kwa hiyo yani ukinizuia kushoto mimi nitamwaga kulia, ukinizuia kulia nitamwaga kushoto.
Sawa. Mechi ambayo imekupa maarufu kama Saidi ni mechi dhidi ya Yanga. Lakini kwa nazungumza na kocha msaidizi wa Stand United, ananiambia yani ile ni kama ilikuwa sehemu kama alikuwa amechoka, yani sio kiwango chake. Nikasema hii watu wanasema yani Side kawaka, alafu yeye anasema bado wenyewe hawakuona uwezo wako kamili. Hebu tuambie uwezo wa Side ukoje?
Aisee, uwezo wa Side wa Saidi nadhani kwa sababu tu unajua sasa hivi hii championship sasa hivi raundi ya pili haioneshwe. Kwa hiyo watu wanachukulia simple simple kwa sababu ligi yenyewe haioneshwi. Ingekuwa inaoneshwa basi wangeza kuona ule mpira ambao tuliweza kuonesha hapo, sababu unajua kabla kuja huku maana tulikuwa na mechi ngumu ambayo ilikuwa inahitaji matokeo muda wote. Alafu ukiangalia ile mechi tulikuwa tunacheza yani kipindi cha kwanza tulishatangulia tayari goli moja tayari. Kwa Ilituia yani maana kipindi cha pili tutumie nguvu kubwa, na kweli ile mechi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatujalia tukashinda. Kwa hiyo hatukupumzika tena. Baada ya kumaliza mechi tukaanza safari ya kuja Kudaa. Kwa hiyo huku kaangalia sasa ule umbali wa Songea mpaka huku ni parefu, uchovu ni mwingi.
Uchovu.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza yani mpaka kumaliza ile game kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka watu wakaanza kukuimba? Kwanza ilianzaje anzaje? Ukiwa uwanjani ulikuwa unasikiza chochote ambacho kinaendelea nje?
Ndio. Cha kwanza unajua tulivyoanza kipindi cha kwanza ule mpira kwenye kucheza cheza mipira kama miwili hivi, yani niliweza napewa mpira ukawa wa kwanza umenitoka na wa pili ukawa umenitoka. Kwa hiyo sasa kunitoka vile baadaye tena nikaja nikarecover sasa, na kwa kuwa tena hii jezi yangu nilikuwa nimeandika jina, ndio ikawa sasa ndo gumzo.
Saidi. Ni
Ikawa sasa ndo gumzo kutokana na sasa nakuwa kwanza nilikuwa namkaba Chama.
Wewe ulikuwa unamkaba nani kwanza?
Kutokana na ile challenge tulikuwa tunapeana na Chama pale, muda wote anakuja na mimi namzuia, nafanya kazi yangu. Kwa hiyo nadhani watu walivutiwa na ile kitu kwa sababu nilikuwa nacheza mchezo ambao wa fair play, sababu unajua ukishacheza na mtu mkubwa kama yule huwa muda mwingine unatakiwa utumie sana akili, yani usimwendee tu ovyo. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kwa discipline kubwa sana. Kwa hiyo nahisi ile hali ile watu huwa wametokea kuipenda, na kwa sababu ni
Kwa hiyo kikubwa ambacho watu wamekiona ni fair player, sio upambanaji wako.
upambanaji nayo umo, kwa sababu ukiangalia kama kipindi cha kwanza mipira mingi sana nilikuwa na block. Sababu walikuwa wanacheza wakitaka kuweka hapa, huwa mipira mingi sana nilikuwa na block. Yaani baadaye ndo kidogo akawa na yeye sasa, ikawa sasa ile mipira sasa wakati wakimpa anajaribu sasa kuja.
Chama wewe.
Kwa hiyo anajaribu kuja, ndio maana wakati mwingine mistake zikawa zinafanyika, mtu akija akicheza one touch, mwisho wa siku ukiona ndo kama vile makosa yalikuwa yanafanyika, watu wanakuja mwisho wa siku tunafungwa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho yani.
Hebu tuhadithie kwanza. Wewe ukiwa uwanjani ulianzaje kusikia taarifa ya Saidi?
Na
Ilikuwaje mpaka mwisho wa siku ikatokea?
kwanza tu yani kwanza anaingia tu uwanjani. Yule msemaji wa Yanga yule. Kani anaingia tu uwanjani na akaanza tu kunisalimia.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Akaanza kunisalimia, wewe Side. Nikageuka nyuma nani? Nakuta msemaji wa Yanga ndo Ally Kamwe ananipia mkono na pale benchi kuna benchi lao pale. Fresh. Baada ya kuingia uwanjani kwenye kuanza, kwenye kucheza pale sasa unajua yani mtu kama kujui, lakini ukiwa na utambulisho ambao unao mgongoni inawaia wepesi wao kukufahamu.
Mgongoni ukiwa na jina
Kwa hiyo hata kama ukifanya kitu kizuri ambacho wao wamekipenda basi inakuwa ni wepesi kukufahamu zaidi.
kukufahamu zaidi.
Kwa hiyo hicho ndio kimenifanya mimi watu mpaka wanifahamu na watu ambao wanisupport wao waone kama labda kwa namna nyingine kwamba upande wangu kwa nafasi yangu nimecheza vizuri.
Huyo nani Ally Kamwe alivyokuita Side, alitoa kwa sauti kubwa kiasi kwamba mashabiki wote walisikia au ni kidogo tu ulisikia?
Yaani kwa sauti ile, sababu mimi naingia uwanjani kipindi ambacho tunakaa kwenye ile mstari, sauti nadhani ilikuwa ni kubwa. Kama labda tu mashabiki walikuwa wanapiga kelele labda wao ndio hawajasikia, lakini wao walikuwa kwenye ile VIP pale, nadhani walisikia wote.
Walisikia wote. Kwa hiyo inawezekana yeye ndo kaanzisha. Au unasema
Inawezekana sababu mimi naingia tu uwanjani
Ally Kamwe?
ndio wa kwanza kuniita kule juu.
Sasa imeenda huko uwanjani. Hebu tuambie ile situation ile imeanzaje? Yaani imeanzia kwenye tukio tu wanaongea tu au kuna tukio lilifanya ndo likaanzisha?
Kuna tukio fulani hivi nalo, sababu kuna wakati nilipata mpira, Chama alikuja. Kwa hiyo baada ya kuja pale, tunajua kwenye football. Wakati mwingine ukiwa wewe na mpira unaweza ukamwacha mwenzio kwa asipotegemea. Kwa hiyo baada ya kuja Chama nikamtoka. Kwa hiyo kile kitendo nacho kile kikawa
Yaani ukaupora mpira kutoka kwa Chama.
nikapewa pasi, Chama alikuja kwenye face kwenye kaba. Kwa hiyo baada ya kuja kwenye face kwenye kaba, mimi nikamtoka. Alipokuja tu hapa nikamtoka upande wa kulia, yeye nikamwacha hapo.
Ukaenda kuomba mpira tena
Kama anavyowatesa wenzie.
Na ukamtesa.
Na mimi vile vile nikaondoka, safari ikawia huko. Kwa hiyo walipenda hicho kitu. Na nadhani kuna safari
Ndio pale pale ndulu zikaanza sasa.
sana sana, yani pale sasa kilendo zikaanza baadaye tena tunajua tena zile maana nimesafiri nimeenda kupiga majalo na narudi kwa wakati kwenye nafasi yangu mapema.
Side, Side. Inakuwaje mashabiki wa Yanga ambao walitakiwa washangilie timu yao wanamshangilia mpinzani?
Yani
Ulipokeaje wewe hiyo? Uliona kama anakuzomea au
kwangu yani mimi niona kitu cha kawaida, japokuwa mwanzo nilikuwa nimefanya mistake kama mbili hivi, ile mipira ikawa imenitoka. Kwa mtu mwingine sababu niliweza
mipira ilivyokutoka walikuzomea?
Hawakunizomea.
Alivyotoka walikaa kimya.
Walikuwa tunaita tu Side, yani nifanye sawa, nikosee. Sasa unajua kwenye football kukosea ni jambo la kawaida. Unaweza kukosea baadaye ukaja ukarecover. Kwa hiyo lile jambo kipindi hicho Chama alikuwa hajacheza, alikaa tu kama jukwani.
Kipindi uko na TRA.
TRA tushacheza FA ya 32 bora tukiwa Chamanzi pale.
Alikuwa Simba lakini hakucheza.
Alikuwa Simba kwa ile mechi ya kucheza, alicheza tu wengine. Kwa hiyo baada ya kukutana na mechi ya Yanga, nadhani mimi nimeenjoy. Nimeenjoy sababu ya mechi ambayo ilikuwa haina pressure kwetu sisi.
Kwa nini ilikuwa haina pressure? Wakati mtakiwa kwenda nusu finali, kwa nini haina pressure?
Sababu kwa mechi ya sababu unajua ukicheza na timu kubwa kama hii afu na ina wachezaji wengi experience, yani ambao wametoka wenzetu,
Wenye experience.
unajua hii football kwetu sisi hapa Tanzania hii, yani kuna watu ambao ukikutana nao wa hapa hapa tuseme, yani wenyewe kwa wenyewe, yani boli lake inakuwa kidogo tofauti na ambao wakichanganyika na watu ambao wanatoka wenzetu nje. Sababu nakumbuka mechi ya FA sisi hatujatokea hapa, tumetokea na Fountain. Fountain ukiangalia wengi sana ni wazawa. Kwa hiyo hawana ile professional, hawana.
Professional sana.
Kwa hiyo nahisi ile imetuwa sisi wepesi kwa kupata matokeo kwao kabisa tukiwa ugenini pale Babati.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi hapo kama Chama kucheza naye kwenye ile mechi, mimi nadhani ni jambo ambacho kama mimi mchezaji nimejiwekea historia kwanza kuweza kucheza na Chama kama kipindi kile yuko na Simba kucheza naye, alikuwa tu yuko jukwani. Kwa hiyo nimepata changamoto sababu unajua ukicheza na mchezaji kama yule kuna vitu vingi una gain kwake, japokuwa sio upande wangu wa position nayocheza, lakini kuna vitu ambavyo nimevipata.
Unaamini swala neno bahati kwenye maisha? Kwa sababu wewe hujafunga goli.
Ndio
Aliyefunga goli haimbwi popote na hakuna anayemjua aliyefunga goli mpaka dakika hii, zaidi anamjua Side. Unaamini kitu inaitwa bahati eh?
sana, yani hiyo mimi sababu unajua ukiangalia wakati mwingine mtu unakaa unafikiria unasema yani ukikaa ukiangalia ligi kuu inavyoendelea na wanavyocheza, ukiangalia hata kama unaangalia sasa ukiangalia mchezaji kama yule yuko pale anacheza, afu mimi nipo huko, afu ukiangalia tu kiwango chake kenyewe tu unajua kabisa mimi hata mimi pale nacheza.
Yaani kuna sehemu wewe Side unajiona kabisa wewe unacheza.
Yani pale mimi nikienda mimi nacheza.
Yanga unacheza.
Inshallah.
Ngoja, achana mambo ya ishara kwanza. Ukiangalia Yanga pale, unajua Yanga tayari wameshakutolea jicho. Kama mashabiki wanakushangilia, si ndio? Wamekutolea jicho. Niambie kwa nafasi unaocheza unacheza pale, nafasi unaochezaga pale Stand United.
Ndio.
Wakikuita Yanga kucheza, wapo kina Kibwana, yupo Israel Patrick Mwenda, yupo Yao Yao, unacheza?
Israel Mwenda yupo yao yao. Kama wakinisajili nacheza, wakinipa nafasi ndaonesha kile ambacho nilichokuwa nacho.
Unaweza ukabato na wale au ndio utakaa benchi?
Kwa benchi sasa sio kupenda sasa. Isipokuwa ni mfumo wa mwalimu, ukiwa unanihitaji nitacheza. Ukiwa unanihitaji nitakaa pembeni.
Sema damu zikibebana na mwalimu.
Na mwalimu haya damu zikibebana na mwalimu. Na play namba yangu.
Unaaminiwa. Bwana, kwanza mzigo uliopata ni shilingi ngapi?
Ule mzigo kama kuna kama 200,000 na hivi.
200,000 tu leo mzigo wote ule?
Sasa unajua hiyo sio kupigwa, unajua pale yani nilikuwa napokea, yani unajua wakati mwingine yani ukiwa unapata alafu bukubuku zilikuwa nyingi.
Au umepigwa? Au zilikuwa bukubuku?
Mimi mpaka nilikuwa nataka niseme, niambia jamani nataka mtoe kubwa kubwa basi. Sasa maneno bukubuku hizi bukubuku mtoe hata kwa hela kubwa kubwa. Nataka niwaambie, lakini sasa nikasema kidogo unachokipata natakiwa ushukuru.
Mimi nimekuelewa. Yaani hiyo 200,000 unaizungumza, watu wakisikia umepata milioni 2. Nakuelewa. Sio kwa mzigo ule.
Hapana. Sababu unajua mfuko mzima wapi?
Mfuko mzima ujae alafu naambia 200,000.
Sasa ili shati inaanza shati inajaaje ile? Shati ile.
Haya mzigo wote umejaa, yani shati hivi yani.
Sasa asasi makaratasi.
Oya wananchi, je, sio watu wazuri. Eti bukubuku kweli ndio mko mnatoa? Ona kosea wananchi.
Hamna, kama laki na 40 na 47 hivi. Sababu unajua pale nilikuwa na
So hata 200,000 haijafika.
200,000 na 47.
200,000 na
Sababu pale unajua nilikuwa napokea. Unajua mimi nilikuwa nashangaa maana unakuta uzuri wake kuna watu kama watu ambao sio wajiweza wale, kuna wengine kama vilema, wengine anakuambia bana nigee shilingi ngapi? Kwa hiyo bahati nzuri na mimi nilikuwa napata na mimi nilikuwa natoa hivyo hivyo.
Kuna watu walikuwa na hapa.
Pale pale uwanjani.
Kwa ni hela nyingi na wewe ulikuwa unatoa pale pale kama sadaka.
Na pale pale nilikuwa natoa.
Bwana wananchi, mmefanya jambo kubwa. Huyu jamaa mmempa hela lakini alikuwa anasaidia pia na wengine. Kwa hata nyie pia mmepata thawabu kutoka kwa Mungu.
Naam, ni kweli kabisa.
Baada ya kuchukua mzigo kuna watu wamewagawia au?
Achana na wale walemavu. Wachezaji wanakufuata, tugawane hii ya kwetu wote.
Wachezaji wenzangu hawa wenzangu.
Au umekaza?
Sasa yani hii si moja, japokuwa tumefungwa lakini mechi leo tukaweza kupata tukaa kama surprise, yani tumepata posho ambayo tusiotegemea. Kwa hiyo baada ya kupata nikapiga mahesabu, nimegawanya kwa wachezaji wenzangu
Ngapi ngapi kila mmoja?
kama buku tano buku nne hivi kila mmoja.
Kila mmoja.
Kwa hiyo nahisi kilichobaki nacho kile mwenyewe kitanitosha hicho hicho.
Kila kutosha. Bwana, jamaa ana noma yani, kafunguka kila kitu. Bwana, kwa hata Kigi Makasi naye kapata 4,000.
Yaani hamna mtu aliokosa katika watu maana mpaka wa nyumbani uko wapo. Tupo kama 33 hivi.
Okay. Kwa hiyo umebakia kama 50,000 hivi.
Kwa wote. Akichobaki ndio hicho hicho ndio cha kwangu.
Na kocha je, kapata?
Yaani katika 33 hao maana na viongozi, sababu sio wachezaji kama tupo kama 20 ngapi hivi. Kwa hiyo ukipiga mahesabu na viongozi maana 20 na 33.
Lakini kuna namna ambavyo ulikuwa unasema bwana ni wakaushie hawa.
Mimi siwezi, sina roho hiyo. Sina roho hiyo.
Sure.
Kabisa. Ndio maana yaani ndio kwa maana sikutaka ipoe.
Nitamuita mtu alete ushahidi hapa.
Yaani baada kurudi tu hapa nani Olochi pale pale nikaipia mahesabu nikapasua nikampa kapteni awapigie kwenye group, aweke atume message kwenye group watu waingie kula chukue mzigo wao.
Gawana. Bwana, huyu ni mwamba kabisa. Na kwa namna moja ama nyingine, hebu tutajie kwanza mchezaji ambaye kafunga anaitwa nani? Goli.
Msenda. Amri Msenda.
Amri Msenda ndo kafunga.
Na
Amri Msenda umemjali zaidi kuliko wengine kwa sababu angalau kawapunguzia aibu.
haki yote kwa sawa. Hamna kuzidi. Kama kuzidi nzidi mimi.
Kwa Msenda naye kachukua 4.
Wote, yani wote, yani sio Msenda, mpaka walimu wenyewe. Sasa yani sisi huwa kitu kikitoka kama hivi, yani labda azidi mwenyewe ambao alipokea zawadi. Kwa mwenyewe alipokea zawadi haina shida. Ila kwa watu ambao wote viongozi nini wote haki, sababu hata kama kitoka uwaga kitoka posha mechi, uwaga tunagawa wote kwa viongozi.
Sawa. Wachezaji ni wengi sana, lakini sasa hivi anazungumza sana Saidi, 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 Saidi.
Kweli.
Unafikiri inakupeleka wapi sasa mara baada ya hapa?
Nadhani itakuwa ni mbali sana, japokuwa sijajua zaidi ambacho kitachotokea mbele yangu. Ila nadhani kitachotokea mbele yangu kama kitakuwa kizuri basi alhamdulillah itakuwa ni bahati.
Watu ndio wataanza kukufuatilia sasa Saidi.
Na kweli yani hapa nadhani watakuwa wanaanza kunifuatilia kwa sababu japokuwa hii michezo hii ligi yetu haioneshwi. Lakini kama labda tutakuwa karibu ambao kila sehemu ambayo tunakucheza kama jina la Saidi bwana, wakifahamu tu stand zinacheza sehemu. Wakilikumbuka yeye jina la Saidi, sababu jezi zangu zote za ugenini nyumbani zote nimechapisha. Kwa hiyo nikiwa ugenini najua bwana Saidi achana na stand bwana ndo alipewa hela huyu. Kwa hiyo itakuwa ni njia nyepesi ambayo ya kujulikana kwa sasa hivi.
Bwana, kwanza kama ulivyosema mara kwanza, mshukuru Ally Kamwe. Mpe chochote Ally Kamwe.
Ally Kamwe bwana, nashukuru sana. Nadhani wewe ndio mmoja wapo kunifungulia mimi njia. Baada ya kuniita wewe, nadhani baraka zako ndio umenitupia mimi. Kwa Allah akujalie katika kazi yako uendelee vizuri.
Yaani Ally Kamwe ndo kamfanya Msenda asionekane.
Sasa unajua Ally Kamwe yeye kaniwahi kabla mechi haijaanza. Sasa yule Msenda kaingia kipindi timu ambayo ameingia hapa timu isha yani tuseme sasa tushapigwa hata goli ngapi sijui. Kwa hiyo sasa inakuwa sasa ni aitokea sabu, ndo tatizo lenyewe ndio hiyo, aitokea sabu.
Kumbe alitokea, okay, alitokea sabu ile.
Kwa hiyo sasa tushapigwa goli ngapi sijui.
Mchezaji gani kwa Yanga pale, kiachana na nafasi unaocheza au nafasi unaocheza, zungumza kwa ujumla, ambaye ukiwa unamwangalia kutoka na madaraja yenu ya kwa Champions au kwa ligi kuu, wewe ukimtazama unasema nataka nifike hapa.
Kwa mchezaji kwamba niwe kama yeye au
Yeye kama yeye kwenye timu ya Yanga tuanze, ambao mmecheza nayo na umeona kabisa katika mechi umesema nimefurahi kuonana naye.
Nimefurahi kuonana naye. Wachezaji wengi, wachezaji wa Yanga ni wengi kama sababu kwamba Chama ishai kuonana naye lakini japokuwa hatukucheza naye. Kwa cha msingi ninachofurahi kwamba yani wengi nimekutana nao. Kwa hiyo hicho ambacho ndio nakishukuru mimi sababu kama kina Aziz Ki, kina Dube, huwa tu tunaona tu wakicheza mechi zao, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametukutanisha katika mechi ya FA. Tumecheza pale japokuwa hatujaweza kufahamiana sana, lakini kila mmoja ameplay part yake na tumeweza kufahamiana pale vizuri. Kwa hiyo tumeondoka na historia, ni historia ambayo wenyewe ni kwa sisi ni ambao timu ambayo championship na ambao tunategemea kutoka mwakani inshallah Mungu akitujalia tupande ligi kuu. Kwa hiyo itakuwa haina ugeni tena wa kukutana na wao.
Unamwona Saidi akiingia ligi kuu msimu ujao, hata kama Stand akikosa?
Hilo kudra za Mwenyezi Mungu. Sababu Mimi mwenyewe siwezi kujisemea kwa sababu mwenyewe sijisajili. Hiyo kutokana na labda na timu ambazo kama zimeanza kunifuatilia au sasa zitaendelea kunifuatilia hilo jambo, inshallah kama itakuja hiyo ofa, alhamdulillah nitaipokea kwa vizuri kabisa, kwa bashasha, tena kwa bashasha.
Bwana, tulikuwa tunazungumza na Saidi Superstar kutoka pale Stand United ambaye hakutarajia kama jina lake itakuwa kubwa. Ghafla watu Saidi Saidi Saidi, mashabiki wa Yanga. Lakini kama itosha, haijaishia kumshangilia tu, wakaenda kumpa fedha ambazo kasema bwana kamgawia kila mchezaji 4,000, mpaka kocha msaidizi kala shilingi 4,000. Huyu Saidi, huyu Saidi. Alafu iliyobakia akaweka pembeni, sio ni kiasi gani. Wewe piga mahesabu kwenye 30 mara 4, alafu katuambia kama 200,000 na kitu.
Ndio.
Saidi.
Yaani umeona hapo? Hapo si umepigwa mgao huko. Yaani hapo maana yake yani kwenye simu hapo sasa. Aise.
Simu umepigiwa sana.
Acha yani sasa kila mtu sikajionea.
Wanakupigia kutoka wapi? Nyumbani au wapi?
Yaani kila sehemu ambayo niliweza kutembea, ambayo niliweza kuweka ujamaa na marafiki na urafiki na undugu.
Wote bwana Saidi na shida.
Aya, mimi nakwambia yani hapo 5,000, 2,000, mimi bando. Yaani nakwambia se.
Sasa nikumbuke hapo, tuambie. Achana na watu wengine. Kuna demu alishakukataga Saidi. Naye nasikia simu imepigwa.
Kwanza simu yenyewe kwanza nimezima.
Sasa umejuaje za washikaji wengine?
Sasa si bado kutoka uwanjani? Bado kutoka uwanjani.
Kwa umeamini kwamba neema inapotokea unakuwa na ndugu wengi.
Sana. Yaani tena pale kama mtu akaja kupigia atakupigia. Yaani labda namba yake.
Sasa hiyo uko stendi tu. Ukienda kucheza timu kubwa Simba Yanga, unajiona kwenye picha gani watu watakapokuwa wanahitaji huduma yako sasa? Bwana Saidi na hata wale waliokukataa watakutafuta. Umefikiria hicho kitu?
Hiyo kitu kipo. Iko kipo kabisa. Sio huko tu, hata hapa wenyewe tulipo. Wana kumbe bwana upo kama hivi sasa unajua kama hivi tulivyocheza mechi. Sasa leo mechi ilikuwa ni moja. Kwa hiyo Tanzania maana tuseme nchi nzima ilikuwa inaangalia huo mpira. Kwa hiyo yani hapo yani hata kama mtu akaja kutafuta, unakuta sangine namba ngeni. Yaani hiyo ni kitu cha kawaida sana. Sasa inategemea na wewe utapokea vipi. Kama una roho utapokea vipi?
Lakini ulipania kabla ya mchezo pia kwamba nataka nikaonyeshe.
Wenyewe nakwambia kwanza unatakiwa ucheze, yani kwenye kucheza kwenye kucheza.
Ukupania.
Hapana, sikupania.
Imetokea tu.
Hiyo imetokea tu.
Na ukujua kama utakutana na Chama.
Sikujua kama labda ataanza, sio kukutana naye. Kama ataanza. Bado nzuri ameanza basi.
Umeamka naye. Kama ambavyo unafahamu bado tunaendelea kuzungumza na Saidi, tunamalizia malizia. Bwana Saidi, tumalizie.
Ndio.
Ulikutana na Chama, ukaruka naye na amekupa nyota.
Sana sana sana, yani sana. Yani kama alijua vile yani hataki kukwama.
Kakomana wewe. Alitaka kudhalilisha au hujajistukia?
Kwa maana sasa atamzalisha nani sasa? Ona vile mimi nipo kwenye kazi yangu. Kila mtu ana play part yake.
Matobo ya Chama yale, lakini umeyadhibiti.
Umeona kuna tobo aise. Hamna tobo. Japokuwa amefunga lakini kufunga kwake kutokana tu na mistake ambazo zinazofanyika basi amepata goli la kuscore.
Saidi, timu yenu ya Stand United peke yako jina ndo lilikuwepo mgongoni.
Ndio. Naam, naam, naam.
Wewe kwa nini uliandika peke yako? Yaani nini kilitokea mpaka Saidi ndo alikuwa na jina mgongoni, wengine hawana majina kabisa mgongoni, ni namba tu. Nini kilitokea?
Hicho unajua huku kwetu huko yani labda tu yani unajua mtu mwingine kama tu hajapenda yani jezi yake kuandika jina, sababu unajua mimi hizi msimu ambao wametoa tu jezi, yule kit manager ambao walikuwa nagawa hizo jezi akasema kama watu wanataka wa print majina yao walete hela, tuta kweli sisi tukampa jezi baadhi watu. Kuna baadhi ya watu ambao wengine walikuwa jukwani. Wengine jezi zao zina majina lakini hawakucheza ile mechi.
Wana majina.
Lakini sasa ile mechi ambayo watu ambao tuliingia kwenye line up leo ambao leo ni tulioanza, wengi wao na karibia wao maana wote hakuna mwenye jina.
Hakuna mwenye jina mgongoni. Ndio maana akaonekana Saidi.
Ndio nasema bahati. Bahati inakuwaga hii mbili.
Oya, tujifunze kitu. Saidi akajiongeza tukaweka jina hapa mgongoni, afu kuna wengine akaenda plane. Nyote kaangukia kwa Saidi. Kila mtu Saidi, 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 maisha yameenda.
Ndio.